Kama kuna kitu kinatakiwa kipate heshima, kipate hadhi, basi ni ndoa. Na huyu anasema watu wote waiheshimu ndoa. Kwa nini ndoa iheshimiwe na watu wote? Kwa nini ndoa iheshimiwe na watu wote? Ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote kwa sababu ndoa inahusu maisha ya watu. Maisha ya watu walioshinda, waliofanya maamuzi ya wao wawili kuishi pamoja, wakikubaliana kuchukuliana, kuvumiliana, kusaidiana, kutegemeana, kuaminiana. Watu waliokubali wauze thamani yao, kila mmoja alitoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Maana Biblia inasema kwamba mwili wa mwanamke ni mali ya mwanaume na mwili wa mwanaume ni mali ya mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo unapoona mtu anaamua kuolewa au kuoa, anauza mwili wake. Lakini si tu anasema anauza mwili wake. Biblia inasema kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume na kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Maana yake unapoona mtu anaamua kuoa, anakata kichwa chake anampa Yesu kama kiongozi mkuu wa nyumba yake. Lakini unapoona mwanamke anaamua kuolewa, anakata kichwa chake anampa mwanaume ili amtawale. Kwa hiyo unapoteza mamlaka yao. Kuoa na kuolewa ni kupoteza mamlaka. Mwanamke kabla hajaolewa yuko mtu huru sana, anaweza kumjibu mtu yeyote, akasema na mwanaume yeyote, akazungumza naye anavyotaka yeye, anaweza kabisa. Lakini mara baada ya kuolewa na mume wake, wanaume wengine wote anaweza kuwajibu chochote, lakini hawezi kujibu hivyo kwa mume wake. Kwa nini? Mume anabadilika, anageuka kuwa mtawala wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Maana yake ukishaolewa kichwa chako kinakatwa. Mwambie jirani yako kichwa kinakatwa. Unajua kichwa maana yake nini? Kichwa ni utawala, kichwa ni mamlaka, kichwa ni usimamizi. Wanaposema kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, maana yake mwanamke anapoteza uwezo wa kutawala. Na ndio maana Mungu akasema na mumeo na mwanaume huyu mume wako atakutawala. Anamwambia Adam, anamwambia Hawa, atakutawala na tamaa yako itakuwa kwa mwanaume. Kwa hiyo unapoona ndoa watu wanaamua kuoa, kuoana, kuna mambo mengi yanatokea hapo katikati ya ndoa. Mengi. Na wa miaka 25 anamwita mume wangu na anamheshimu. Kijana hako kakikoroma, mwanamke yule anakuwa mpole na miaka yake 40. Unajua kwa nini? Ndoa ni madaraka. Ndoa sio umri tena, ndoa ni madaraka. Nani mkubwa inategemea nani kaolewa. So watu wanapoamua kuoana, lazima ndoa yao iheshimiwe. Kila mmoja wetu anatakiwa anapoona watu fulani wameoana, kwanza hawape heshima yao. Wameshinda vita hao. Kwa sababu wako watu wengi katika dunia hii wanaishi pamoja, wamezaa na watoto na mpaka wamejukuu, hawajawahi kuingia mkataba wa ndoa. Ndoa ni mkataba. Wewe ni mkubwa, bibi ni mdogo. Tuna sign document. Tuna sign hapa, tumekubaliana. Tunaungana. Binti anatolewa mahali, anakubali kwamba mimi nauza uhuru wangu, natoka kwa wazazi wangu. Mzazi anamtoa binti yake akisema ndio kwa heri huyu. Katika tamaduni zetu binti akifariki huko atazikwa upande wa mwanaume. Binti yangu anaenda kuolewa, anazaa watoto kwa jina la mwanaume mwingine. Ndoa inachukua process za watu wengi, na watu wengi wanajitoa katika hayo. Ina gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hiyo ndiyo maana ya kuoa. Unapooa Unaenda anzisha jamii yako mpya kabisa, watu utakao watawala. Baba anapozaa watoto wake wataitika kwa baba. Baba atasema chochote kwa watoto wake na yeye atasikilizwa. Na Biblia inamlinda, inasema watoto waheshimu baba yako na mama yako. Watoto wanawekewa utaratibu, wanawekewa utii, wasiwadharau wazazi. Ghafla wazazi hawa wanakuwa wa thamani kubwa mbele ya watoto wao. Jamii yote inaweza ikawadharau. Jamii yote inaweza kuona hawa watu ni wajinga tu wa kawaida, lakini watoto waliozaliwa katika viuno hivyo na katika matumbo hayo watawaheshimu hao watu, hata kama ni waokota makopo barabarani. Watasema huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni mama. Wazazi hao watakuwa na nguvu na mamlaka katika watoto wao. Wanaweza kukataliwa na kila mtu. Watu wote wakiambiwa neno na hao jamaa watagoma, lakini baba huyo huyo anayedharauliwa mtaani akiingia kwa watoto wake akisema wewe nenda kachimbe lile shimo, mtoto atainuka atachimba lile shimo. Atasema wewe nenda kafue zile nguo, ataenda kufua. Nenda shamba kalime, ataenda kulima. Maneno hayo hayo akimwambia mwingine au mtoto mwingine anasema siendi, nimechoka. Lakini mtoto wake ataenda. Kwa nini? Ndoa inawapa watu mamlaka ya kuanzisha jamii na kizazi chao ili waweze kuyaona maisha yao ya kesho. Ndoa ni utawala mpya. Mtu anapooa anaanzisha jamii yake, utawala mpya kabisa, watu wengine kabisa. Ndio maana unaweza kuona katika ukoo wamezaliwa watoto 6, wote wana maisha yaba na shida, lakini mtu mmoja akakaa, akaoa, akaolewa, akaoa pale, anaanzisha kizazi chake, unaona kiko tofauti sana na hao wengine. Ndoa ina kibali chake, ndoa ina Mungu ndani yake, ndoa ina mamlaka ndani yake, ndoa ina ulinzi ndani yake, ndoa ina sababu ya ushindi ndani yake. Huwezi kuona uzuri wa ndoa. Watu wengi wanaiangalia ndoa katika matumizi. Ndoa haiko katika matumizi, ndoa ipo katika maisha na mamlaka na madaraka. Unaweza kuogopa kuoa kwa sababu unaangalia utakula nini. Ndoa haiangalii utakula nini. Ndoa inaangalia generation, kizazi cha kesho. Nani atakulinda kesho? Nani atasimama na wewe kesho? Nani atakuta baba? Nani atakuta babu? Hiyo ndoa inaangalia maneno hayo. Haiangalii. Ukiangalia kuoa, ukiogopa kuoa kwa sababu watakula nini, watavaa nini, utapotea, utakuwa umeshindwa vita na utakuwa na kizazi chenye nguvu baadaye. Ziko silaha nyingi duniani. Moja ya silaha kubwa ni silaha ya uzazi. Mtu mwenye watoto wengi ni mfalme. Ni mfalme. Sisi wenye vitoto viwili vitatu, sisi tumeiga tamaduni za wazungu kule, tuna majanga kule mbele. Labda tumbo lako leo lina shida uzazi, lakini kwa sababu umegoma, Mungu anakupa uzazi na umegoma, ipo siku utakumbuka. Utakumbuka wakati umekaa nyumbani pale kijijini, mwenzako ametembelewa na watoto kama 10, 15 hivi, na wajukuu wakiunganisha wako kama 50. Wewe unatembelewa na vijitu viwili tu. Ndio utajua mwenzako alitengeneza boma la ulinzi. Watoto ni boma, watakulinda siku moja, watakubeba, watakulisha. Wale uliokuwa unaita watoto wangu utabadilika, utaita baba, mama. Mtoto wako uliyemzaa utamwona amefika katika level ya kuitwa baba na level ya kuitwa mama, kwa sababu amesimama mahali pa kukulea kama baba, kama mama. Haleluya, haleluya. Ndio maana ni muhimu kufikiria kuhusu ndoa kwamba ni kitu cha heshima, lakini vile vile ni muhimu kufikiria kuoa kwa wakati ulio sahihi. Yuko mjinga mmoja anasema nitaoa nikiwa na miaka 40. Acha upumbavu. Hiyo ni miaka ya 50 kwa usi huko. Ndio wanaotakiwa kuoa wakiwa na miaka 40. Wale ambao wengi walikufa na miaka 80, 90 huko. Sasa hivi kuanzia miaka 40 na kuendelea ndio wengi wanakufa. Kwa taarifa yako, nenda makaburini utajua. Utagundua wanakufa 40 na 50 hapa, wanaotafuta 40 kwenda 50 ni wengi sana wanaokufa hapa. Sasa fikiria unazaa, unataka kuzaa na miaka 40, umefika miaka 40 ndio umezaa. Alafu unaishi miaka 3, 4, 5, Nachoka, machangamoto ni mengi. Nani atakulelea watoto wako? Yaani unachelewa kuzaa ili mdogo wako akulelee watoto, ili babu na bibi wakulee wewe, wakalee na watoto wako. That's a foolishness. Zaa ulee mwenyewe. Watoto wengi kuna vitu vingi wamepoteza kwa sababu ya kujua madaraka na nafasi ya ndoa. Siku zote ndoa inatengeneza kizazi chenye ustaarabu na kizazi chenye kujitambua. Mtoto anapokuwa kwa baba na mama walioana, kuna mtu anazaa huku na huku, amezaa huku, amezaa huku, anazaa huku. Yes, hiyo haiwezi kusaidia kulea watoto wenye mwelekeo. Iko hivi. Ukioa mke wako, mkaishi pamoja nyumba moja wote wawili, mtoto atajifunza upendo wa wazazi. Mtoto atajifunza madaraka na mamlaka. Atamsikia baba anasema, nimesema saa 3 mlango ufungwe. Nimesema hapa ukichelewa kula saa 2 hakuna cha kwako. Nimesema usipoenda shamba kulima huli chakula. Atasikia madaraka na mamlaka, anasikia sauti yenye mamlaka, anakuwa akielewa utawala. Discipline inaongezeka. Fikiria mtoto ambaye amezaliwa afu amekulia mitaani, hasikii hiyo sauti. Nani wa kumkemea? Nani wa kumzuia? Nani wa kumwambia hapana? Hayupo, kwa sababu amekuwa kuwahi kusikia sauti ya baba ikisema hapana. Yeye amekuwa akiishi anavyotaka na akafanya anavyotaka. Uwepo wa baba na mama unatengeneza usimamizi na mamlaka na utaratibu wa maisha ya watoto katika miaka ijayo. Mtoto anajifunza, binti anajifunza, anakuwa anamuona baba anataka kusema kitu, anamwambia mama fulani njoo chumbani. Wanaongea, alafu mama anatoka pale, maisha yanaendelea. Binti anajifunza, kijana anajifunza. Baba alipotaka kuongea na mama alimuita chumbani, wakaongea wakamaliza. Baba alipotaka kufanya jambo hili, nilimwona baba anampa hela mama, anamwambia chukua mama, mke wangu hela hii, nenda kasuke. Binti, kijana anajifunza, anapokuwa na yeye atamwambia mke wake njoo chumbani tuzungumze. Anapokuwa na yeye atakuwa anatoa zawadi kwa mke wake, sababu alimuona baba akiwa na mke wake. Binti alimuona baba akisema mama fulani nakuomba tuonane, no, twende chumbani tuzungumze kidogo. Anamwona mama anaamka anaenda. Alimsikia baba anaposema mama fulani naomba nipikie chai. Alimuona mama akiamka pale pale anaenda. Huyu binti anaenda kuolewa, atasikia sauti ya mume wake kama vile alivyosikia sauti ya mume ya baba yake ikimwambia mume, amemwona mama yake akimtii baba yake. Malezi haya ya ndoa, watoto ndio wanajifunza hapo ndani, ndio wanaishi, ndio kesho wanakuwa na jamii tofauti kwa sababu ya hayo malezi. Mamlaka, utaratibu, utamaduni wa utii na unyenyekevu na upendo, wote wanajifunza kwa malezi ya baba na mama.